Majina naitwa Shabani Amiri Mwanga, ni mkurugenzi wa mafunzo, tafiti na ushauri katika vyuo vya City College of Health and Allied Sciences, kampasi ya Temeke, kampasi ya Kigamboni, Dodoma na Ilala. Leo tulikuwa na mahafali ya tatu kwa kampasi ya Kigamboni na mahafali ya saba kwa kampasi ya Temeke. Kwa hiyo leo hii tulikuwa tumefanya mahafali kwa wale waliohitimu katika kozi za Pharmacy, Clinical Medicine na Medical Laboratory. Kwa hiyo mahafali yetu yalikuwa yamefana na yalikuwa na wageni mbalimbali na watu kutoka pande mbalimbali za nchi kama mlivyoona. Kwa hiyo kwa kifupi tu ni juhudi na mafanikio ambayo City College imeyapata ndani ya miaka 7.
Vyuo vya City College vina matawi mengi. Kwa mtu ambaye anafahamu matawi yote anaweza kahisi labda ikiwa inafanyika labda graduation hapa inafanyika katika vyuo vyote, so labda unaweza ukaeleza utaratibu ukoje wa kufanya mahafali kwenye vyuo vya City College.
Tulikuwa na utaratibu wa kila chuo kufanya mahafali katika chuo chake, lakini kadri muda unavyokwenda tunaona ni bora tuyaweke pamoja, moja ili kuwakutanisha vijana ambao wanamaliza pamoja, lakini pia kuwakutanisha watumishi pamoja, lakini sivyo tu, ni pia kuepuka gharama za uendeshaji wa mahafali haya. Kama mlivyoona yalivyoandaliwa, gharama zake ni kubwa sana, kwa hiyo tunayafanya pamoja. Mwaka huu tumefanyia kampasi ya Kigamboni na Mungu akipenda mwakani tutafanyia kampasi ya Temeke, na Mungu akipenda mwaka unaofuata kwa kuwa Ilala na kampasi ya Dodoma watakuwa na graduates, hivyo tutaangalia ni jinsi gani kuyafanya mahafali ya pamoja na pengine tutajua ni wapi pa kuyafanyia.
Wakati wanafunzi wanaagwa hawa ambao wamehitimu wanapewa vyeti vyao, tumeona baadhi ya wanafunzi wamefanya vizuri ambao wana GPA ya 0.5 pia. Ukiwa kama mkurugenzi unataka kujua wewe umelipokeaje wanafunzi kupata GPA ya 0.5, kitu ambacho ni kikubwa sana, na hata vyuo vikubwa watu wanalilia GPA ya 0.5 hazipatikani kwa hivi hivi. Hilo la kwanza, lakini la pili pia unaweza ukasema labda waliopata GPA 0.5 wako wangapi?
Kwanza nimelipokea kwa mikono miwili kwa furaha kubwa na kwa bashasha. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa juhudi ambazo walimu wamezifanya na wanafunzi, angalau tumepata matokeo mazuri sana. Moja ya vyuo ambavyo vimefanya vizuri Tanzania, City College ni mojawapo. Tumepata GPA ya 5 kwa wanafunzi wanaotoka kampasi ya Temeke 19 na tumepata GPA ya 5 kwa wanafunzi wanaotokea kampasi ya Kigamboni wanafunzi 14, kwa jumla 34. Utaona ni furaha ya aina gani ya wanafunzi hawa, na ijulikane kwamba mitihani hii si mitihani ya ndani, ni mitihani inayosimamiwa na Baraza la Elimu ya Ufundi NACTE kwa kushirikiana na Wizara ya Afya. Ndio ambao wanatunga mitihani hii na wanaisimamia wenyewe na wanaisaisha wenyewe. Ndio matokeo hayo umeyaona ya wanafunzi waliofanya vizuri kuliko wanafunzi wengine Tanzania.
Wakati unaongea na mkuu wa chuo umemwagiza, kwa sababu wewe ni mkurugenzi, hilo ni agizo kwamba wanafunzi wapokelewe hata ambao wana ada pungufu. Tunataka kujua labda ni kitu gani hasa ambacho kimepelekea ukaamua kutoa tangazo hilo. Ni matokeo ya wanafunzi au kuna kitu ambacho kiko nyuma ya hiki?
Ujue lengo la vyuo vyetu ni kutoa huduma na kuiunga serikali ya Jamhuri ya Muungano mkono. Na mnajua kabisa tuna serikali mpya ambayo ipo inaongozwa na Dr. John Pombe Magufuli, na mmeona ni kwa jinsi gani Dr. John Pombe Magufuli anafanya kazi usiku na mchana. Sasa na sisi wananchi tushindwe kumuunga mkono, na ndio maana tukaanzisha vyuo hivi ili kuiunga serikali mkono kutatua tatizo la nguvu kazi katika kada za afya, hususani pharmacy, clinical medicine, nursing na medical laboratory. Ndio maana sasa na sisi tunaona kwamba kuna haja, kwa sababu wanafunzi tunaowapokea wanatoka sehemu mbalimbali, kuna wenye uwezo na ambao hawana uwezo. Sasa si kweli kwamba hakikisha kuwa hana uwezo basi tumtupe, tumpokee yule mwenye uwezo tu. Ndio maana nimetoa maelekezo kwa kampasi zote, hususan kampasi ya Ilala, wanafunzi wanaokuja na ada pungufu hivi sasa wapokelewe wote na wasajiliwe na watafute namna bora ya kuzungumza na walezi au wazazi ni jinsi gani wanaweza kulipa kidogo kidogo hadi watakapomaliza ada hizo. Lakini nimetoa maelekezo na yatatekelezwa kwamba hakuna kumfukuza mwanafunzi aliyekosa ada katika kampasi zetu, walipe kidogo kidogo mpaka watakapomaliza.
Kwa kama mkurugenzi, mnasapoti vipi vipaji? Tunajua hapa watu wanasomea ajira, ingawa wengine pia ni hobi zao, lakini tumejaribu kuangalia baadhi ya wanafunzi wana vipaji tofauti kabisa.
Ukiwa kama mkurugenzi na chuo na vyuo vyenu vyote kwa ujumla, mna mkakati gani wa kuweza kusapoti vijana wenye vipaji maalum kwa kuweza kuendeleza malengo yao?
Hili jambo tunaliona linakuwa siku hadi siku, na leo tumeona walimeibuka wataalamu wa sanaa na umeona vipaji walivyovionyesha. Sasa tunawiwa na kuna haja ya kukutana na wabobezi wa sanaa waweze kuangalia ni jinsi gani ya kuwasaidia vijana hawa. Kwa sisi tutakuwa chachu ya kuwatafuta wale wataalamu ambao wanaweza kuwaburudisha au wanaweza kuwachukua vijana na kuweza kuwapeleka mbele zaidi. Lakini sivyo tu, tuna timu ya mpira wa miguu, tupo daraja la 4. Kwa hiyo lengo letu ni kuingia kwenye ligi kuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kutoa upinzani mkubwa sana. Kwa hiyo sio tu wanafunzi wanasoma kozi za afya, lakini pia kuna michezo kama mpira wa miguu na kama mlivyoona sanaa. Kwa hiyo sisi tunalea vijana kulingana na mazingira ambayo vijana wanakuja nayo. Kama akija nani ana kipaji cha sanaa tunamuendeleza. Akija ni mchezaji wa mpira tunamuendeleza, hali ya kuwa yeye ni mtaalamu wa afya.
Kwenye upande wa wanafunzi ni rahisi sana kuyajua matokeo kwa sababu kwanza anatolewa na baraza I mean, na ndio maana unaweza kuona GPA imetoka serikalini moja kwa moja, nyinyi mnachochukua ni cheti chake na kumkabidhi. Upande wa walimu kuna ilitokeaga lawama nyingi sana kwamba mwalimu kuchaguliwa ni mwalimu bora, kuna namna fulani waga upendeleo upo, yani kwa sababu hakuna kitu cha hakuna kura ya kupiga kwamba mwalimu ni bora. Labda kwenye vyuo vyako kuna tumeona mwalimu ambaye kafanya vizuri, mnatumia vigezo gani kuweza kuwapata walimu ambao wanafanya vizuri katika?
Nyinyi mmeshuhudia kwa macho yenu anapotajwa mwalimu uwanja unarindimba kwamba wanamjua. Kwa performance ya mwalimu ni kulingana na matokeo anayoyatoa mwalimu. Kwa hiyo mwalimu anayetoa matokeo mazuri ndio anakuwa bora. Huwezi kusema ni mchezaji bora, anajua kutoa pasi, anajua kama hana magoli mengi. Kwa hiyo mchezaji bora ni yule mwenye magoli mengi. Na hapa kwetu mwalimu bora ni yule mwenye matokeo mazuri kupita wenzake. Na ndio maana ulikuwa unaona kila akitajwa mwalimu fulani wanafunzi wanashangilia kwa sababu wanamjua uwezo wake wa kufundisha na uwezo wake wa darasani. Kwa hiyo sisi hatuna shaka juu ya hilo.
Mimi kwa kumalizia, ukiwa kama mkurugenzi, tumeona mahafali yameshafanyika tayari, wanafunzi kama kuagwa washagwa na wengine wa kupokelewa washaanza kupokelewa. Malengo ni nini sasa? Tunaanza mwaka, tuko mwishoni mwa mwaka. Malengo ya vyuo vya City College ni yapi na dhamira na tunaanzaje, dhamira zipi na vitu gani ambao labda watu wa Tanzania pamoja na wanafunzi ambao wanatamani kujiunga na hivi vyuo wanatamani kuvisikia na wanatakiwa kuvisikia kutoka kwako kama mkurugenzi?
Kwanza nawakaribisha kwenye kampasi ya Ilala, ndipo kuna nafasi. Kampasi nyingine kumejaa. Malengo yetu ni kuhakikisha Watanzania wanapata huduma iliyo bora. Tunawatengeneza vijana waliokwiva ili wakahudumie Watanzania, ili watuhudumie sisi. Na ndio maana umeona baadhi ya walimu wetu ni wanafunzi waliomaliza vyuo vyetu wenyewe. Kwa hiyo tunawaajiri, kwa hiyo tuna uhakika na matokeo tunayotoa kwa sababu tunaanza kama ni product tunaanza kuzitumia wenyewe. Kwa hiyo malengo yetu ni kuhakikisha kwamba tunawahudumia Watanzania katika ubora ulio mzuri zaidi, na lengo letu pia ni kuhakikisha tunaiunga serikali na kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa vitendo. Hizi campus sio tunazipeleka tu, tunaangalia pia population ya watu na uhitaji wa watu. Dar es Salaam population ni kubwa, ndio maana unaona campus zinaongezeka. Lakini si hivyo tu, tunataka mikoa yote ya Tanzania tuwe na brand ya City. Tunapozungumza City, maana yake kama upo Mwanza unaipata huduma ukiwa Mwanza, si tena usafiri kutoka Mwanza kuja Dar es Salaam. Kwa hiyo tutakwenda hatua kwa hatua mpaka tuenee nchi nzima kutoa hizi huduma, kwa kuwa lengo letu ni kuwasaidia Watanzania, lengo letu ni kuwasaidia raia wa Kitanzania. Basi tutakwenda hatua kwa hatua mpaka tuwafikie wote. Kwa hiyo malengo yetu ya muda mrefu ndio hivyo, na kama mlivyosikia, Mwenyezi Mungu akitujalia, tunataka tufanye Kigamboni iwe chuo kikuu. Kwa hiyo tuna upgrade, ndio maana unaona tunajenga hospitali, lakini pia tunajenga kiwanda cha dawa na kuongeza miundombinu ambayo itakuwa inaweza kusapoti kutoa bachelor. Kwa hiyo hilo halina mashaka.
Una swali?
Mimi kwa sababu watu salamu labda tukuulize, na taasisi huduma mnatoa ni miongoni mwa sekta ya kibiashara. Mmejiandaa vipi kucompete na watu wengine wanaotoa huduma kama hii?
Dr. Fei Diwani Kimweri ni mkuu wa chuo cha afya na sayansi shirikishi ya City College campus ya Temeke. Leo tumejumuika hapa kwa ajili ya mahafali ya 7 kwa chuo cha afya na sayansi shirikishi City campus ya Temeke na mahafali ya 3 kwa chuo cha afya na sayansi shirikishi Kigamboni. Tumefanya mahafali kwa pamoja kwa wahitimu wa kozi za afya katika kada ya pharmacy, maabara na utabibu.
Napenda kuambia Watanzania kwamba vyuo vya City College ni vyuo bora Tanzania katika kutoa taaluma ya afya. Hivyo tunawakaribisha Watanzania wote ambao wanapendelea masomo ya afya kuja kusoma, graduate wote ambao wamemaliza, ambao wako mtaani, ambao wana vigezo vya chini kabisa ili kuweza kusoma kozi zetu ni ufaulu kuanzia D4, ikiwemo D ya chemistry, physics, biology na D nyingine. Kwa hiyo kwa graduate wote ambao wana huo ufaulu wa chini katika kidato cha 4, tunawashauri waje kuchukua taaluma hizi za afya katika vyuo vyetu vya City College. Asanteni sana.
Majina naitwa Agnes Kajungu, ni mkuu wa Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi CITE ila kampasi ya Dodoma. Na leo tumejumuika hapa pamoja kwa ajili ya mahafali ya 7 kwa wenzetu wa CITE kampasi ya Temeke na mahafali ya 3 kwa Kigamboni campus. Kwa hiyo unavyoona hapa wanafunzi wanafurahia, kuna wazazi na wageni waalikwa pia.
Okay, kwa hiyo unataka kutuambia wanafunzi ambao wamehitimu Dodoma pia wamekuja Dar es Salaam.
Hapana, kwa kampasi ya Dodoma mpaka sasa bado hatujatoa watu ambao wamehitimu. Ndo tumeanza mwaka jana 2019 2020. Kwa sasa hivi tuna wanafunzi wa mwaka wa pili. Kwa hiyo ni campus mpya.
Umekuja Dar es Salaam, umeona matokeo yalivyo, wanafunzi wamepata GPA ya point 5, GPA kubwa kabisa kuliko zote. Unachukua kitu gani kupeleka Dodoma kwenda kuwa motivate wale wanafunzi wa Dodoma?
Kwa kweli hii ni challenge yani kama wanatupa challenge au changamoto ya sisi Dodoma tufanye kitu gani ili kuweza kuhakikisha na sisi tunapata matokeo mazuri. Kama tulivyoona wenzetu wanafunzi 34 wameweza kupata GPA ya 5 na wanafunzi wengine wakiwa na ufaulu wa wastani wa katikati. Kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho sisi kama Dodoma tumekichukua kwamba tunaporudi Dodoma tuhakikishe wanafunzi wanafundishwa vizuri na kupata matokeo chanya.
Kuna kauli ya mkurugenzi ilitoa kuhusiana na wanafunzi wenye ada pungufu waweze kupokelewa.
Yeah.
Kuna usumbufu ambao ulikuwa unaupata before kabla hii kauli, na sasa hivi inaweza kaenda kusaidia kupata wanafunzi wengine.
Kabisa kabisa. Kama tunavyojua maisha yetu ya Tanzania, tuna ile hali yetu ya kulipa kidogo kidogo, na ni moja ya nini ya nchi, naamini CITE inavyofanya kwamba mwanafunzi analipa kama sisi tunalipa kwa awamu 4 na ada yetu ni 1,900,000. Sasa kwa ile awamu 4 bado kuna changamoto pia, kuna watoto wengine ambao wazazi wao wanashindwa ku afford. Kwa hiyo kwa kauli ya mkurugenzi alivyofanya kupunguza ada kwa kulipa kidogo kidogo itakuwa ni kitu kizuri zaidi. Kwa hiyo tunaamini wanafunzi wengi watapata hiyo fursa.